E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na LADYNAA. Tuko hapa na LADYNAA ameweza bwana hapa kumrarua kweli kweli mwanadada Wema Isaac Sepenga, Wema Isaac Sepetu. Baada ya Wema bwana kuwa amedai kwamba yeye ana miaka 33, lakini LADYNAA ameweza kukanusha hilo kwa kuposti video ambayo Diamond Platnumz alikuwa na Nasibu pamoja na huyo mtoto ambaye ni Taraji, mtoto wa Esma, na Diamond Platnumz akawa anamuuliza Taraji kwamba wewe una miaka mingapi? Taraji akasema ana miaka 9. Akamuuliza Nasibu Junior kwamba wewe una miaka mingapi? So tunafahamu akajajua bado kuongea vizuri, kwa hiyo akasema wewe una miaka 4, umekamilisha miaka 4. Akasema mimi na miaka 34, au sio? Mimi na miaka 34, maana yake alizaliwa 1989, ana miaka 34. Sasa LADYNAA bwana amepost hiyo video. Hebu nadhani tuiangalie chap chap, alafu nitarudi nikukusomea kitu gani ambacho LADYNAA akaweza kumlipua Wema Sepetu.
How old are you?
8.
8. Una miaka 8. And how old are you? 4. So you're 4, she's 8. And I'm 34. I'm going older. Sit properly.
NJ bwana.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, LADYNAA akaja akasema kwamba haya jamani, I told you. Nasibu kazaliwa 1989. That's why ana miaka 34. Yeye mwenyewe kawambia at least Nasibu wangu hadanganyi miaka yake, anaongea ile ukweli kabisa. Alafu Wema Sepetu anamzidi Nasibu mwaka mmoja. Wema Sepetu amezaliwa 1989, analingana na Mr. Blue. Kwa sasa hivi ana miaka 35 na sio 33. Phew, hebu acheni wanawake kudanganya miaka zenu jamani. Huwezi kukaa young forever. Huwezi kukaa young forever. Unaona bwana, so hicho ndo kitu ambacho LADYNAA ameweza kufunguka kwamba mwana wa Wema Sepetu hana miaka 33. Wema Sepetu ana miaka 35, analingana na Mr. Bro. Huyu akaja akasema kwamba we naye mbona ilishaelezewaga na Mange Kimambi kwamba alomvumbua huyo Wema Sepetu kuhusu umri wake, au ulikuwa busy nini? Anasema sorry, story ilikupita. Wema Sepetu kagombea umisi akiwa na miaka 16. Yakaja akasema alafu wani, yani hata wala sio issue sana useme kuna shindano tunataka kuchomwa. Sasa kwamba useme kuna sindano tunataka kuchomwa. Sasa itakuwaje ukidanganya umri, kumbe ni harakati tu za kujua miaka tu, ambapo hata haitusaidii kitu chochote. Yakaja akasema kumbuka Wema kamaliza form 6 mwaka 2005. So alimaliza na miaka 15 na form 4 alimaliza na miaka 13. Yakaja akasema kwamba alikuwa busy na tukinao akiazimwa swimming customs. Yakaja akasema kwamba hii si issue kwa watoto wa kishua. Kwamba mwanangu ana miaka 10 na yupo form 1 sasa hivi. Eti ana miaka 10 na yupo form 1, manake alianza darasa la kwanza akiwa na miaka 3. Yakaja akasema kwamba aloleta hii story ni Mange Kimambi. Kumshushua Hamisa Mobetto alikuwa anamuita dada Wema Sepetu, akamwambia unamuita dada, mbona mnalingana? Na yeye ndo alienda kwao kutaka ashiriki Miss Tanzania. Anasema kwamba swala likawa ni kwenye umri, lakini kingine ikawa wazazi wake hawataki. Wema Sepetu amekuwa kama uyoga sababu ni giant kid na kama nakawa kwenye macho ya watu wengi toka 2016, toka akiwa na miaka 16. Yakaja akasema kwamba wewe imekusaidia nini? Alafu hata hujasoma vizuri. Nini nimemaanisha? Anasema sipo kwenye miaka mimi.
Mimi nimeuliza mtu akidanganya sisi tunafaidika na nini? Inakusaidia nini? Hata kama akisema miaka yake ya ukweli inakusaidia nini? Okay, na hapa naona kuna kamjadala karefu kweli kweli kanaendelea. Huyu akaja akasema hajasema na miaka 30, amesema na miaka 33. Tena kuna clip mama yake mwenyewe anamuombea anajibu nina miaka 33. Au kizungu ukielewe nini? Ile clip ya miaka 30 ni ya zamani ya kipindi kile akafanya birthday ya miaka 30. Mwe jamani, mnaelewa vitu basi. Yakaja akasema kwamba wewe je, LADYNAA una umri gani na macho yako hayo kama unachungulia kesho? LADYNAA akaja akasema kwamba macho yangu yamefanyaje tena jamani? Macho yangu yamefanyaje tena jamani? Watu wanamuuliza LADYNAA yeye ana miaka mingapi bwana? Kwa sababu kwamba labda wageni wa mjini ndo hawajui na kubisha. Mbona Diamond Platnumz tangu anatoka umri wake upo wazi kabisa, amezaliwa 1989 na Wema Sepetu kazaliwa 1988. Kigeni ni kipi sasa? Humo Insta kuna wageni wa mjini wengi sana, alafu ndio wanaongoza kwa kubisha. Huyu akaja akasema ndivyo tulivyokuwa tunajua Wema Sepetu kazaliwa 88, ila aliyevumbua kipaji chake cha Umisi Tanzania amesema umri huu alidanganya ili ashiriki umisi. Hivyo Wema Sepetu hakuzaliwa 1988 kama ilivyokuwa tunajua, bali amezaliwa 1990. Hayo ni maelezo ya Mange Kimambi. Yakaja akasema tatizo Wema Sepetu birthday yake kasema na miaka 30, anasema msiwaseme wasiomjua Wema Sepetu toka zamani. Yakaja akasema mbona hata mama yake juzi alivyokuwa anahojiwa kwenye birthday alisema yeye anakumbuka Wema Sepetu amezaliwa 1988. Yakaja akasema ndio kazaliwa 88. Kwa sababu kwamba shida yenu Mange Kimambi akiongea mnamwamini kila kitu. Wema Sepetu ni wa 88 toka zamani, inajulikana hivyo. Nyie sisi nyie kwamba nyie ishini mkiamini Mange Kimambi. Yakaja akasema tupe na umri wa Aunty Ezekiel, maana Karima Story kasema ni wa 86. Huyu akaja akasema Aunty Ezekiel ni wa 82. Kwa sababu kwamba Aunty ni wa 84 bwana. Kwa sababu kwamba ina maana Kajala Masanja ni mkubwa kuliko kwa Aunty, sio kweli bwana. Yakaja akasema kwamba asante LADYNAA, uje utuambie na Hamisa Mobetto pia maana kila siku yeye anajifanya na miaka 27 tu kama Lulu. Yakaja akasema kwamba Hamisa ana miaka 30, Hamisa Lulu ana miaka 30, Hamisa ana miaka 33. Full stop.